Chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona sasa historia inazidi kutengenezwa kwamba nchi yetu ya Tanzania sasa inaweza kupanua masoko yake ya uuzaji wa asali, ambao sasa hii ni container ya kwanza ambayo wazalishaji wa asali vijijini, ambao wengine wale wachakataji wa asali sasa kutumia taasisi kampuni ya East Africa Logistics and Commercial Center sasa inasafirisha asali kwenda nchini China, ambayo sasa hivi maana yake ni nini? Tunaenda kufungua soko lingine kubwa la China katika uuzaji wa asali. Maana yake jambo hili litaleta tija kwanza katika utunzaji wa mazingira. Wananchi watakuwa sasa wana fursa ya kushughulika na swala la uzalishaji wa asali, ambayo soko la uhakika linaenda kutengenezwa. Lakini kubwa zaidi kutengeneza uchumi wa nchi yetu kupitia asali. Maana yake sasa tunafanya diversification, tunapanua nyanja mbalimbali za kiuchumi. Hili jambo kubwa. Kubwa zaidi, naomba niwapongeze sana walinaji wa asali, lakini nipongeze sana TFS ambayo yeye ndo katika njia moja au nyingine inasimamia mambo ya misitu, lakini nipongeze wadau wengine wote kwa pamoja. Mimi niwashukuru sana wenzetu wa East Africa Commercial Logistics Center kwa hii kazi kubwa ambao wanaona kwamba wanafungua sasa nchi yetu katika upande wa masoko. Imani yetu kubwa ni kwamba hii ni container ya kwanza ambayo zaidi ya tani 10 zinasafirishwa, ambayo ni kubwa, metric tani 10 zinasafirishwa, ambayo ni kazi kubwa, ambayo hii maana yake ni wanaenda kwa ajili ya testing. Baadaye sasa maana yake soko hili litapanuka kwa ukubwa zaidi, mwisho wa siku ambapo kutengeneza nchi yetu.
It is a concrete practice of implementing the 10 partnership actions of the Beijing Summit of FOCAC, that is the Forum on China-African Cooperation. It is also an important part of the high-quality development of China-Tanzania friendship in the economic and trade fields. During the FOCAC Beijing Summit, Chinese President Xi Jinping announced that China will voluntarily and unilaterally open its market wider to our friends.
Ubora wa mazao ya nyuki sokoni kwa kufanya mashirikiano na taasisi zinazodhibiti ubora hapa nchini ikiwemo TBS. Kwa tumekuwa na mashirikiano ya miaka kadhaa ya kukusanya sampuli za asali kila mwaka na kuzipeleka katika soko kubwa au katika maabara kubwa iliyopo nchini Ujerumani kwa ajili ya ithibati na vipimo. Hii yote inafanyika na inatumia kiasi kikubwa cha fedha chenye tija kuhakikisha kwamba asali yetu ina uwezo wa kuyafikia masoko ya kimataifa likiwemo soko la Ulaya, na sasa tumeweza kupata soko la Uchina. Lakini kwa nini asali yetu hii ya Tanzania? Moja ya sifa kubwa zaidi ambayo inafanya asali hii inakuwa ya kipekee, kwanza ni ile hali ya uasili wake, yaani kuzalishwa kwa asali katika mazingira ambayo hayana mchanganyiko wa uchafu na kemikali.
Katika hili la leo kwetu sisi ni fursa sana, kwa sababu unajua unapopata kampuni kubwa kama hii ukadili nao katika kutafuta masoko ya nje, kwetu sisi ni fursa, na kama unavyojua sekta ya nyuki bado imelala kwa Tanzania, lakini unapopata wadau kama hawa ambao wapo tayari pia kuchukua bidhaa zetu na kupeleka nje ya nchi ni fursa kubwa sana, sababu ukizingatia pia kampuni pia imeweza kutusaidia pia kushiriki maonyesho mwezi uliopita Shanghai, China, maonyesho makubwa sana. Kwa hiyo tunazidi kushirikiana nao katika njia moja mbili tofauti.
We bring green plants using our professional team and rich experience to build a bridge for China-Africa economic and trade cooperation. Our business covers import and export, trading, logistics, and warehouse, and we have made significant achievements in introduction and promoting high-quality Tanzania production.